Mr. Deogratius Kilawe na ni mkurugenzi wa Eastern Star Consulting Group.
Leo umezungumzia masuala ya sales, masoko, na umewaambia watu ndani kuhusu kufanya sales kwa kutumia influencers. Lakini tumeona influencers wengine kwenye social media, watu wana majina makubwa lakini wanakuwa wana behavior tofauti. Hauoni inaweza ikaathiri biashara ya mtu?
Kwenye social media influencers kwamba inategemea unataka influencer wa aina gani na unafanya maamuzi ya kibiashara kwamba unatakiwa uwe makini kwamba unataka kufanya biashara na mtu gani na pia content zake na pia amelenga watu gani ambao anawa influence, wale ambao je, wanaendana na mipango ya kampuni yako au hawaendani na mipango ya kampuni yako. Kwa hiyo kama ukishaona kwamba wana match na your plan na vision kwamba unafanya nao kazi. So kila social media nini influencer social media kwamba kumchukua.
Okay, influencers na test makers ambao tunawatumia kwenye advertisement. Ukubwa wa influencer na udogo wa biashara haiwezi kuathiri biashara unayoitangaza. Mfano, biashara yangu ni ndogo, lakini nikamtumia influencers ambaye ni mkubwa zaidi akanitangazia biashara yangu. Alafu watu ambao nawatangazia biashara yangu ni wadogo pia, hawaamini kama yule mkubwa anatumia biashara yangu. Je, hapo naweza nikapata wateja au nikapunguza wateja wakaona kama ni mwadisave?
Biashara ni risk na ni risk ambayo kwamba hauwezi yani kwamba ukiwa unafanya biashara lazima ujue ni wewe ni risk taker. Lakini pia wakati unafanya risk lazima ucalculate risk ni aina gani ambayo unaoifanya. So at the end of the day kwamba kama unataka kumchukua influencer lazima pia uangalie kwamba nini mfuko wako upoje na pia unataka kuachieve nini na utapata result gani. Ushafanya calculations zako zote kwamba unajua exact kwamba aina ya watu ambao anao watu na ana interact nao kila mara, akiweka kitu hiki kwamba ataniletea matokeo haya. Kwa hiyo usha calculate kabisa, wajua risk ambayo naichukua nimecalculate itakuja hivi. Wengine unakuta anataka kufanya tu risk, wanataka kutake risk because ya emotional, kwamba amekuwa tu emotional, amekuwa affected na yule influencer, kwa anataka kwamba kuona ufahari ya kufanya naye kazi, so which is very wrong. Unataka ufanye calculation vizuri za kibiashara.
Swali la mwisho ni kuhusu managing social medias. Umesema vijana wawe na hizo skills. Unadhani sasa ni swala mtambuka kwa serikali kuweka kwamba hilo swala la kumanage social skills liwe taaluma kama taaluma nyingine?
Dunia nzima ni taaluma na watu wengi wanasomea hii taaluma, na pia kuna zile short course za hii taaluma, lakini pia kwamba kwa Tanzania nadhani kwamba hakujakuwa na taasisi ambazo zinafanya hizi training nyingi sana. Zipo chache nazofahamu kama mbili au tatu, au ni watu wachache binafsi wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo sasa hivi kunatakiwa kuwe na mitaala kwenye vyuo vyote kwamba au kuingiza hii skills kwenye hii degree au kaanzisha degree ya social media na social media advertising kwamba kwenye mitaala ya vyuo vyote ambavyo vinavyofanya kazi hapa Tanzania ili watu wakaenda kusomea, lakini pia kuwa na short course mbalimbali ambazo watu wataenda kusomea, lakini pia kuwe na zile diploma nini za hii program, kwa sababu hata vijana waliomaliza form 6, form 4 wanaweza kwenda kusomea diploma na certificate ya hii program na wakaanza kuajirika, kwa sababu ndio vijana wengi wanaoajirika wanaajirika kutokea hapo. Kwa hiyo wengi wapo hapo. Kwa hiyo haina haja ya kwenda hadi chuo ukamaliza degree, ukamaliza masters. Unaweza kwenda tu umaliza form 4, form 6 ukaenda kusomea hii kitu na baadaye ukaenda kusomea hadi degree yake, ukaanzia certificate, diploma and then degree.